Subiriwe Juma Abdul Jafar. Mapinduzi Balama. Juma Abdul Jafar kashaiweka ndani kwa Ipe. Nafasi kwa Bernard Morrison. Bernard Morrison anaambia jo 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 jo, tutambae. Bao la pili kwa Yanga. Bakora kali sana anakwenda kucharaza Bernard Morrison. Bao la pili. Wananchi, mambo si safi kwa Bernard Morrison. Juma Abdul Jafar aliweka ile cross, Yipe akaugusa, Kapeta akapita. Bernard Morrison. Deogratias Munishi Dida alichofanya ni kukaa tu na kuinuka haraka. Bao moja matata sana hili Bernard Morrison, safi sana hii ndani ya kamba.
Achia pasi ile kwa Balama Mapinduzi Kipenseli. Ana switch upande wa Bernard Morrison BM. Mtaalamu kama kawaida anatembea juu ya mpira maridhawa sana hii. Makopo haya tumezoea kuyaona kule PSL, ligi ya South Africa ama Afrika Kusini. Bernard Morrison. Kitendawili tega nana anatembea juu ya mpira. Ni Bernard Morrison. Wow, wow. Raha nipe. Mashabiki Yanga tupe raha. Akiwa amestawisha ndevu zile. Tazama udambu zile skills ama ujuzi huu wa kuchezea kandanda. Wale wanaofuatilia ligi kuu ya kandanda ya Afrika Kusini huwa vinapigwa vitu vingi vya namna hii. Papy Kabamba Tshishimbi anaokea Haruna Niyonzima. Niyonzima Balama anaacha pasi kwa Juma Abdul, anafanya mambo mazuri kabisa, cross nzuri. Oh, yes! Yes! Happy birthday Young Africans. Wao wanasema Yanga, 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 mbele kwa mbele. Bado wako makini kupeperusha bendera ya kijani na njano. Miaka 85 wanakataa kushikwa koromeo, koro koro. Luke Mael, angalau tabasamu linaonekana. Juma Abdul Jafari Mnyamani, unyama wa kupiga cross, Mandanda amepotea, Bernard amekwenda kula naye bako kwa bako, sahani kwa sahani, mguu kwa mguu, kichwa kwa kichwa, akilevo uwanja. Anajimwaya mwaya tu Haruna. Anarokea sasa Bernard Morrison. Toa pasi baina yake Bernard Morrison sasa. Bado anapambana, amechukua mali ile. Anaogopeka kama bastola Bernard Morrison. Ameingia ndani. Amesema twende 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 twende. Ameng'ata filimbi ile. Ndevu zinapepea namna hii kwamba vipi refa Michael. Hiyo hapo Bernard Morrison anaogopa kwa kweli. Acha tuone katika engo hii. Alikwenda kucheza mpira Nurdin Chona. Yes, Nurdin Chona alicheza mpira. Hakuwa na alikuwa ni standard tackle. Dakika 45 zimemalizika. Tui sasa anapita nao Bernard Morrison. Ondoka kwa kasi kabisa, anaingia bado Bernard Morrison anaingia ndani kule. Mwamuzi anasema weka kona. Anamfuata kwamba vipi? Wamenichezea foul bwana, huoni? Mwalimu doze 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 Bernard Morrison. Usisahau huyo ndo bosi. Alikuwa anakwenda hii. Mlinzi aliukosa mpira ule na akaenda kwenye miguu ya Bernard Morrison ambaye alimkataa kiasi hivi kumkwepa kukutana na kwanja lile, lakini kama ni tako hakucheza mpira mwamuzi. Ule beki yule hakucheza bwana. Mwamuzi aliona tofauti, lakini kiukweli kwa marejeo ya picha hakucheza mpira mlinzi. Kaseke anageuka vizuri, anaweka pasi moja kisu. Balama Mapinduzi weka ndani kule, mwamuzi anasemaje? Oh, This penalty. Mwamuzi Athman Laza anafunika mkwaju wa penalty kwa timu ya wananchi. Crossing ya Balama Mapinduzi katika heka heka ya kutaka kuokoa mpira kwenda mkononi. It is penalty. Acha tuone katika engo hii ni penalty. Yes, dhahiri shahir. Acha tuone Bernard Morrison. Bila shaka nauliza ni jembe si jembe? Bernard Morrison ni jembe si jembe? Anakandamiza penalty kali, hakuna namna yote. Alipiga katika njia ambayo golikipa Jeremiah Kisuba aliona spidi ile ya mpira, pengine ni kilomita. Oscar Masai leo anapambana Chama Clatous, watatu kwa watatu. Chama anajaribu kuvuka. Chama mtawala wa dimba nyota ametumia ule msemo wa Kiswahili kwamba ukicheka na nyani utavuna mabua, lakini ukicheka na simba na mfalme wa nyika kifo kinakusogelea. Akamkamua Oscar Masai, amewachambua wote, goalkeeper na mlinzi yule, hakuna aliyeona mpira ukipita pale pale walipo. Ni Triple C mwamba wa Lusaka. Matias tena Ilungana mwekea vizuri sasa Clatous Chota Chama, Simba watafanya nini? Lolote za kutokea pale. Chama bado, Chama! Simba anauwasha moto, wamenyatia nyatia mwamba wa Lusaka. Bao ile ambalo linafundishwa vitabuni, bao la kiulaya kabisa linadondoka ndani ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Driving yake ni ajabu kabisa. Akaambia njoeni, kijiji kizima amesogea pale, wamekaa kitaka, ambia tulieni, Jose Jose. Huu ni Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Anaambia mlipataje goli lile? Sasa niwaoneshe kazi. Tandika mkwaju bomba.
Huko kwake Mohamed Hussein, anawekewa Jonas Gerard Mkude, ingiza uzuri kabisa, Luis moja anafunga kwa mara ya kwanza. Luis Jose Miquissone anaongea kweli kweli, naamini wa Makonde kile atakachokuwa anaongea atakuwa na kifahamu. Ni mtu kutoka Msumbiji, ulitaka nini tena? Ni yeye, ndio ni yeye Luis Jose. Angalia kazi ilivyokuwa.
Pasi safi elekezi ya Jonas Gerard Mkude katika eneo zuri kabisa upande wa kulia mwa uwanja. Luis Miquissone miezi mitano iliyopita alimfunga Aishi Manula ambaye leo ni golikipa ambaye anadaka kwenye lango lake.
Anageuka mwenyewe, anaitupa ndani uzuri kweli. Luis Jose Luis Miquissone, Konde Boy, yeye ndiyo Makonde. Hiyo inaitwa ukisimama nchale, ukilala nchale, wapi utanusurika? Jose Luis Miquissone anampa tabu Jonathan Nahimana. KMC 0, dakika ya 70. Mwangalie Clatous Chota Chama mwamba Lusaka alipenyeza pasi ya upendo, kontrol moja, akapasia ya pili. Jose Luis Miquissone kwa gula kila kulia. What a goal! What a finish! Oh, anautenga mchezo kunako dakika ya Lusaka anaitupa tena nyingine, pinpoint pass. Captain John Bocco skipper anaweka ndani na gongo na weka tena kule kanda, bado Luis! Oh, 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 oh. Tambia nini watu? Jose Luis Miquissone, tofauti ya dakika moja, mashabiki wanatabasamu.
Sam Jose Miquissone ilitupwa pinpoint pass kwake skipa John Raphael Bocco, akaimega ndani, ikalazimishwa ikarudi ikamkuta Luis Jose Miquissone. Mungu ampe nini, anaokota dodo chini ya mnazi, akapasia sasa kumfana Jonathan Nahimana asiwe na nafasi aina yoyote ile. Deo Kanda alikandamiza, ikakataa, ikamrudia Jonathan Nahimana, alikuwa ana nafasi ya kucheza ule mbumbu ya Tanzania. Mwingine akipata wengine wanasahaulika. Kwanza haya, Luis Jose control maridadi kweli kweli, anaweka mwenyewe Simba 2. Je, ni Lamedi Kagere Bull Striker ama Luis Jose Miquissone ambaye alikwenda kufanya kazi ya upekee? Control maridadi mno. Angalia namna ulivyotupwa na nungunungu yule yule kumwangalia Luis Jose.
Jonas Gerard Mkude ulikuwa tayari umekwenda katika kamba ule, ameucontrol vizuri. Meddie Kagere akaenda kuusindikiza, lakini ukitazama ulikuwa bado hujatoka, lakini kwa tafsiri ya kwamba